Kikosi cha Young Africans tayari kimewasili katika mji wa MTWARA kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuvaana na Namungo Football Club. Miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi kilichopita ni Fiston Kalala Mayele, naye ameonekana katika kikosi hiki, amewasili katika mji wa MTWARA kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo wa ligi ambapo watakuwa wanakaribishwa na Namungo Football Club. Kibwana Shomari ni miongoni mwa wachezaji ambao na wao wameonekana kuwasili katika mji wa MTWARA na kikosi cha Young Africans kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki wa Young Africans wamekuwa na mapokezi mazuri sana kukipokea kikosi cha wachezaji ambao wamewasili katika mji huo kwa ajili ya maandalizi ya leo na kesho kwa ajili ya kukabiliana na Namungo Football Club ili kukamilisha ule mchezo wa 15 wa mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Wamekuwa na mapokezi mazuri na wamekuwa na mapokezi ya shamra shamra kwa mapenzi na klabu yao ya Young Africans ambapo tayari imeshawasili katika mji wa MTWARA. Na baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao wameweza kuwasili katika mapokezi hayo ya Young Africans wameweza kuzungumza yao, huku wakiwa wanawataja baadhi ya wachezaji ambao wanavutiwa nao kuweza kuwaona katika kikosi hicho na katika mchezo huo ambao watacheza na Namungo Football Club. Kama mchezaji huyu ambaye unamtazama hapa, yeye ameweza kumhitaji FEISAL Salum kwa sababu ameona FEISAL Salum amekuwa na kiwango bora sana katika baadhi ya michezo ambayo amekuwa akipewa nafasi na kocha Nasreddine Nabi, na hata hivi sasa alivyo kocha Cedric Kaze amekuwa akipewa nafasi, anafanya makubwa. Pia FEISAL Salum amekuwa ni mchezaji pendwa zaidi katika kikosi cha Young Africans kutokana na uwezo wake ambao anauonyesha kwenye kikosi cha Young Africans. Huyu ni miongoni mwa mashabiki wa Young Africans ambao wameweza kuwasili katika mapokezi ya kukipokea kikosi cha Young Africans ambacho kimewasili katika mji wa MTWARA, na amefunguka mengi zaidi kwa mapenzi mazito juu ya klabu yake ya Young Africans. Kikosi hiki kinatarajiwa kucheza mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa 15 ambapo watakuwa ugenini wakikaribishwa na Namungo Football Club. Wewe ni mdau wa soka ambaye unaweza ukawa unafuatilia taarifa hizi za Young Africans kuwasili katika mji wa MTWARA kwa ajili ya kuvaana na Namungo Football Club katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 7 ya mwezi huu wa 12 mwaka wa 2022? Je, Young Africans anaweza akaibuka na alama katika mchezo huo au Namungo Football Club anaweza akaibuka na alama katika mchezo huo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.